Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
My dear fellow Kenyans, I cannot wish you a happy Christmas. I'll be lying. I have no happy Christmas.
Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii, na kuna huyu kaka ambaye anaishi kule UK ambaye ameenda mbele na kuambia Wakenya angewishia Merry Christmas and Happy New Year kwa sababu all the happiness has been taken by Ruto and his goon. We have been left with merry but happiness is with them. Na akaenda mbele na kumkashifu First Lady Rachel na kumwambia kwamba wewe ulienda mbele na kusema eti kwamba Ruto ni mcha Mungu na anapenda Mungu, na maneno yake ambayo na vitendo vyake haviambatani. Nikuulize First Lady, kama unajua kijana anaitwa Peter Njeru Muteti ambaye alikuwa abducted Uthiru, Billy Waembu ambaye pia alikuwa abducted, Benedict Kavuli wa Rongai ambaye pia alikuwa abducted. Who did that kama si mumewe William Samoei Ruto? He also went ahead and cautioned the head of DCI Mohamed Haji na kumwambia wache kuwauzia watu uoga na wache kuingia msikitini siku ya Ijumaa. Kama mnasema kwamba DCI na Ruto hawahusikani na ku-abduction ya watoto, sasa ni nani anahusika na hii abduction? Tazama hii video yake hadi mwisho.
Wewe Rachel Ruto, nakuuliza hivi, wewe mama yake Nick, mama yake yule mtoto wa kike, nakuuliza hivi, umeshawahi kusikia kijana anayeitwa Peter Njeru Muteti aliyekuwa abducted Uthiru? Umewahi kusikia huyu kijana anaitwa Billy Waembu aliyekuwa abducted? Umewahi kumsikia huyu kijana anaitwa Bernard Kavuli wa Rongai? Who did all that kama si mume wako William Samoei Ruto? Na ndugu yangu director wa DCI Mohamed Haj, whatever your name might be, nakwambia hivi, usituuzie uoga. Mohamed Haj, director wa DCI, acha kuingia misikitini wewe ndugu yangu, acha kuingia misikitini siku ya Ijumaa. Wewe una watoto wewe. Kama unasema DCI is not involved, kama mnasema Ruto is not involved, hawa vijana wa watu wanachukuliwa na nani? Director wa DCI wewe, wanachukuliwa na nani? Mimi sisemi kwamba wamefanya makosa ama hawajafanya makosa, but in Kenya we have a law. Kuna sheria Kenya. Kama huyu kijana mnayesema Peter Njeru Muteti ati alimchora Ruto kama amefariki, ndio maana mumeenda kumchukua. Is that the way to do it? Wewe nikuulize wewe DCI, please allow me to say this. Hivi wewe kweli unaamini wewe watu wawili wakigombana, mmoja wao aende akachukuliwa, yapigwe yapigwe mpaka auliwe? Is that the way to do it? Hapana. We have a law. We are a law-abiding nation. We are a country made up of a constitution. Kama mnaona huyu kijana alimtukana Ruto, there is a way to do it. Kuna court order analetewa huyu kijana, anapelekwa mahakamani. And who is the complainant? Kama complainant ni Ruto, Ruto aende mahakamani ama atume wakili wake mahakamani. Kwa nini mnachukua vijana wa watu? Huyu kijana amechukuliwa na DCI. Wewe ni we IGP. Kulikuwa na police uniformed officers hapa, officers with police uniform waliomchukua huyu kijana Peter Njeru Muteti. Are you? Don't you have children? Wewe IGP, don't you have children? Huh? Nyinyi watu nyinyi, wewe Ruto, wewe nimekuambia, angalia Madam Rachel.
Mimi I'm not here to condemn you of anything. Lakini I'm here to tell you one thing. Your husband is evil. So stop going into churches, Madam Ruto, and praising your husband by using the God's name in vain. Watoto wa watu wanapotezwa. Kama watu wamezungumza katika internet, we are a democratic nation made up of a constitution. Let it be used. Kesho wewe Madam Rachel, mtoto wako Nick, nimekuapia kwa Mungu aliye juu mbinguni, atakuja kupotezwa wewe. Utalia kilio cha mbwa meno juu. Trust me. See, you believe in the Jesus that you are preaching in churches, don't you? Well, nakuuliza Madam Rachel, look at me. Huh? See, wewe unaenda kwenye makanisa, una preach. Juzi si ulikuwa kwenye kanisa ukamsifu mume wako kwa jina la Bwana Yesu. Mimi nakwambia hivi, the Jesus that you were talking about that is leading your husband, that's not the Jesus. That's not the Jesus of Nazareth. That's the Jesus of the DCI and the Jesus of the State House. Kwa hivyo nenda ukakae na huyo Jesus kwanza chini, invite him for a cup of coffee, that so-called Jesus. Halafu mwambie bwana wangu amechukua watoto wa watu. Na mkisema Ruto is not involved, who is? Tell me. Hebu mtu mimi nataka aniambie, who is if not Ruto? Believe me, in the name of God. Believe me, Madam Rachel, haki ya Mungu. Ninakuwa pia kwa Mungu kama vile nilivyo hapa kwa watu wengine. Believe me, Madam Rachel, see what will happen to your family. If this is what you people, if this is what your husband is doing to other people's children, huh? You wait and see what will happen to his children, which are yours as well. Mungu sio Kariuki. Mungu sio Arap Sugoi. Ha? Mungu sio Kalonzo. Mungu sio Dr. Mkeni. You will see what God will do. That very God that you are talking about. You wait and see. Nilikuwa nataka kumzungumzia na huyu mnayemwita nani? Martha Koome. Martha Koome wewe. Martha Koome, the first female chief justice in Kenya. Huh? Wewe hawa majaji wa IEBC, si ndio bado wako mahakamani na hii kesi? Kesi iliyoletwa na kina mheshimiwa kesi zilizoletwa za nini? Za election na kina mheshimiwa Omtatah na wengineo. Anayeendesha hizo kesi si ni hawa makomishna ambao kwamba legally by constitution they are not supposed to be there. Martha Koome, please listen to me. Kwa sababu by law there has to be a reform. There has to be an election. There has to be a vetting of new IEBC commissioners. This was supposed to be done by January 2023. Anyone who is there, who has not gone through vetting, who has not been appointed as new, is rendered as null and void. Wewe nakuuliza hivi, please, I have a small question. Madam Koome, nataka nikuulize. Kwa sababu na wewe nakuona unaingia ingia na wewe pia makanisani. Please, nina swali dogo nataka kukuuliza Martha Koome. Hiyo judiciary yako ilituambia kwamba Rigathi Gachagua ni mwizi. Please, I'm not here to support Rigathi Gachagua. Lakini nakuuliza hivi, hiyo mahakama ndio iliyokamata mali ya Rigathi Gachagua. Mukasema hii mali haitoki kwa sababu hamuna karatasi za Rigathi Gachagua. The same court Ikarudi ikamwambia hapana, Rigathi Gachagua is innocent, chukua mali yako nenda. Later the same court ikarudi ikamchukua tena Rigathi Gachagua ikamwambia hapana, hii mali ilikuwa ni ya wizi, toka, you've been impeached. Lakini gavana wa Meru alipokuwa anataka kuwa impeached, mlimpa how many days? 120. But Rigathi Gachagua, it was there and then go. I'm not here for Rigathi Gachagua. I'm here for the law. Wewe Martha Koome wewe. Wewe Martha Koome wewe. Nakwambia wewe, look at my finger. Your days are due. Not you, not Ruto. Eh? You people are days, your days are due. Na huyo same Jesus ninayewaambia ambaye kwamba mna preach. Wewe Martha Koome, hawa vijana waliokuwa abducted, haven't you not seen it? Nakuuliza, you are the Chief Justice. Haven't you not seen? What have you said about it? Does the law permit? Does the law permit hawa ma DCI kwenda kwenye majumba ya watu na kuchukua watu katika marestaurant yao wakawatupa katika magari? Does the law say that? Martha Koome, hebu tuambie. Wewe. Ati Merry Christmas, Happy New Year. Shovel that Christmas somewhere where you can.